Chama cha wanasheria nchini LSK kikiongozwa na rais wao Eric Theuri kimepinga mkutano unaotarajiwa kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome. Haya yalianza Jumatatu wakati CJ Koome katika kikao na wanahabari akisindikizwa na makamishna wa huduma ya mahakama waliposema kuwa wamemwandikia rais wakitaka uteuzi wa mazungumzo kuhusu malalamishi yake ya majaji wafisadi. Akizungumza katika kaunti ya Nandi jana, Ruto alikubali ombi hilo akisema ataongoza mkutano huo ambao pia unapaswa kujumuisha uongozi wa bunge. Mkutano kama huo tangu wakati huo umevutia hisia tofauti, huku Theuri akimwambia CJ Koome asihudhurie mkutano huo kwani hatua hiyo itadhoofisha na kuhatarisha idara ya mahakama. Wakati huo huo, Theuri alimwambia Rais Ruto kufuta matamshi yake na kuomba msamaha. Nikirejelea akaunti ya K24 TV mtandaoni waliweza kuchapisha hivi: Eric Theuri, we take a very firm position that the Chief Justice should not, under any circumstances, have a dialogue with the executive over its remarks. The proper thing the president should do is to withdraw those remarks and apologize to Kenyans. Nikinukuu, iwapo matamshi ya rais na naibu rais hayataondolewa, basi itakuwa ni dhihaka kwa taasisi ya mahakama ikiwa jaji mkuu atakutana na rais kujadili masuala haya. Mtazamo wa rushwa, ushawishi na kwamba mahakama ni mtoto mdogo katika mahakama itazingatiwa ikiwa mkutano huu utafanyika. Nazidi kunukuu na kusema, tuna msimamo dhabiti kwamba jaji mkuu hapaswi kwa hali yoyote kuwa na mazungumzo na watendaji kuhusu matamshi yaliyotoa na kwamba jambo linalofaa rais anapaswa kufanya ni kufuta matamshi hayo na kuomba Wakenya msamaha, alisema Theuri. LSK inaungana na viongozi wa shirika wa kambi ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance inayoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kupinga mkutano huo. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, zidi kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.